Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, ni kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye Bwana wetu wote tuliomwamini na ndiye Mwokozi wetu sisi tuliookolewa. Katika yeye tunaishi, katika yeye tunatembea, na hata hivi tuko salama ni kwa ajili yake na kwa jina lake na kwa utukufu wake. Kwa hiyo najua Mungu hivi alivyotupatia nafasi mimi na wewe ni heshima ya Mungu juu ya watu wake. Kwa hiyo ni furaha yangu kwamba leo tutakuwa pamoja tena kwenye kipindi cha habari njema. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga tawi lake hapa nyuma ya Chuo Kikuu Changanyikeni, linaitwa EAGT Jesus Village. Nataka niombe Mungu alafu tuanze somo letu. Baba uliye Mungu wetu, pokea sifa na shukurani kwenye kiti cha enzi cha rehema. Umetupa kuwa hai sisi wakati huu, na wale waliomaliza huduma zao waliondoka, wamebaki kuitwa kwa jina la watakatifu walioko huko waliotangulia. Na sisi umetuacha na jina hili la watakatifu walioko duniani. Na wewe ni Mungu wa walio hai. Uko Bwana pamoja nasi kuthibitisha neno lako kwamba wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa macho hayo Bwana unatuona kama watu wa thamani kwa wakati huu kwa jina lako, kwa sababu tunatenda kwa jina lako na tunaishi kwa neema yako. Basi kwa kuwa tumepewa zamu ya kutumika Bwana, siko peke yangu, niko na umati wa watu wakupendao, ambao wakati kama huu ninapokuwa mbele zako, nao wamekaa mbele zako, wanasikiliza kwa moyo wa kupenda, wanatamani kusikia Bwana una nini la kusema juu yetu leo. Kama na mtumishi wako nilivyo tayari na kiu hii, basi Mungu Roho Mtakatifu, sema na moyo wa mtumwa wako, sema na kanisa lako, sema na watu wako. Tuko tayari tusikie sauti yako kwa jina la Yesu, amina. Somo ambalo leo nakuletea ndugu yangu mpendwa, nimelipa kichwa hiki: wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote. Hili ni agizo la Paulo kwa mchungaji kijana ambaye alimlea aitwaye Timotheo. Alimwagiza neno hili. Unajua, wakati mwingine watu wakituona tunakemea dhambi, tunaonya dhambi, wanaona ni jambo kama jipya. Mimi nikisoma maandiko haya yananishangaza kwamba kumbe haya mambo haya ya kuitwa mtumishi wa Mungu yana maagizo. Maagizo hata ukisoma Waebrania ile 10:25 anasema wala msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine, na kila mkusanyikapo muonyane kwa kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Ibada kumbe ni kituo cha maonyo kwamba sisi wa mbinguni hatufanyi hivi. Sisi tunaosafiri kuelekea mbinguni hatufanyi hivi. Kama watu wanatenda kwa usahihi, mchungaji kazi yake itakuwa nini sasa? Kama utakatifu, kama watu wangelikuwa watakatifu, hakuna hata anayetenda dhambi aliyetenda dhambi, basi kazi ya kichungaji sijui ingekuwa ni kusaidiana kuimba na wale wengine. Lakini kazi ya kichungaji ni pamoja na, kuna sehemu akasema karipia, kemea, maneno magumu magumu tu. Unajua yana ugumu wake ni nini? Wakati mwingine anayekaripia kwa umri ni mdogo, ni kijana aliyeamua, aliyeitwa na Bwana awe mtumishi, Na watu wazima waliokuwa na dini hizi wamekutangulia, wapo mbele yako, na bado unaambiwa basi ukifika kazi yako ni kuonya. Unaonya. Sasa unajiwa na wazo kwamba kwa hiyo ina maana nini? Ina maana nini hii jambo? Unajiwa na mawazo. Mimi ndio nikajua kwamba kweli kuwa mtumishi wa Mungu ni kuwa wa Mungu, ni kinywa cha Mungu, si mtu yule mnayemwita ni mdogo wetu, sio mtu unayesema kijana wa juzi, bali ni sauti ya Mungu imewekwa, kama vile ambavyo unaweza kuiweka sauti kwenye speaker au kwenye kaseti ikapiga kelele ikaendelea yenyewe. Mungu anaweka, anaunganisha sauti yake kwenye kinywa cha mtumishi kama hivi, alafu anaongea na watu. Ndivyo alivyoongea na kina Timotheo na maagizo ya utendaji kazi wa Timotheo. Lile lizee la Paulo linazeeka likiwa limeacha maagizo kadha wa kadha ya namna ambavyo utendaji kazi wa Timotheo unatakiwa uwe na sura hiyo. Hatui watumishi bila maagizo ya malezi ya wale wanaotulea, kwamba wanajua wanasemaje juu ya utumishi kama tunataka kujiunga, kama tunasema tumeitwa, tunakuwa na maagizo. Ni kazi, tena kazi ya kutumika kwa Mungu ambaye jicho lake linazunguka huko na huko, akitaka kujionyesha ana nguvu kwa wale wote ambao mioyo yao imeelekea kwake na imenyenyekea. Ndio hivi sasa anamwambia Paulo, anamwambia mchungaji huyu, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote. Hili neno ndio nataka tuliangalie. Wale wadumuo katika kutenda dhambi wakemee mbele ya wote. Mbele ya wote. Hebu nisome ili andiko kabisa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 20 mpaka 21. Anasema wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo na mbele za malaika wateule, uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka. Usifanye neno lolote kwa upendeleo. Usije ukapewa mamlaka ya kimungu kama haya ya kuwaonya watu, kukemea maisha yao yasiyo sawa, alafu ukaifanya hii kazi kwa upendeleo na kuhukumu mtu asiye na kosa na kumuita mkosaji. Ni kazi isiyofanywa kwa haraka, ni kazi ambayo inahitaji utulivu wa kihofu ya Mungu kwa huyu aitwaye kwa jina la mchungaji, kwa sababu anachunga kondoo wasio wake. Zizi ni la Bwana na kondoo ni wake. Alafu anasema na huko nje wako kondoo ambao hawajaingia, nao anataka usiku moja wawe zizi moja na mchungaji mmoja, wote wa nje wawe ndani, wachangamane na wa ndani. Ndio maana tunasema mtu ambaye hajaokoka, ambaye yuko nje, si hatuna hakika ya kimaandiko mwisho wake, kwa sababu sisi tumewahishwa kwenye zizi, lakini walio nje anataka nao waje wawe na mchungaji, tuwe na mchungaji mmoja sisi sote wa ndani na wa nje. Kwa maana hiyo, kila tukifanya kazi kama hivi ninavyosimama leo, na mimi nazungumza kama naona waliopo ndani, lakini kama nawaza juu ya wanaokuja. Kwa wale wanaonisikiliza tangu tumeanza kusikiliza kipindi hiki cha Sibuka, watagundua kwamba ninapozungumza ni kama nazungumza na mtu aliye ndani, ambaye aliye ndani ni mshirika na aliye ndani ni mchungaji mwenzangu, ama mwinjilisti, ama mwalimu, ama mtume au nabii, ambao nasema hao ni watumishi wenzangu.
Na hili neno kwa sababu linatoka kwa mkuu kuliko sisi sote, linatumwa kwa mshirika na watumishi. Ninapolinena na linena katika ujasiri unaotarajiwa, viwango vya matarajio ya kimungu, kwamba je, hivi ndivyo tunavyoonya dhambi? Hivi ndivyo tunavyokemea dhambi? Mahali fulani mama mmoja akawa mtoto wake anakosa kuwa kuonyesha kwamba kameonywa, kamelelewa kwa nidhamu. Wageni wamekuja, kanaenda kuokota nyama au kanakimbia kwenye bakuli la mgeni. Alafu mama akasema, wewe unapenda nyama? Penda nyama wewe. Nachukua nyama za watu jamani, mwanangu. Unaonekana unapenda nyama wewe. Basi ukue, usome, uende chuo kikuu, uwe na kazi yako, alafu upate mshahara, uwe unakula nyama eti. Ule mtoto alipokuja kuokota nyama za wageni, pale alitakiwa kukemea, pale alitakiwa kukaripia, yeye anaanza kujifanya fanya maneno pale. Kale katoto kwa namna hiyo kuja kukabadilisha kawe mtu wa maana haitakuwa leo. Vingine vinanyang'anya wageni simu, wazazi wanaangalia, kameshafungua simu ya mgeni, kameshaenda kwenye game, kanacheza simu ya wageni. Mama yake anasema watoto wa siku hizi unajua hata sisi hatuwafikii. Akipata simu tu ameshajua hivi na ya kwako ameshafungua mpaka kwenye game. Jamani, tabia ya mtoto kuingiza mkono kwenye mfuko wa mgeni na kutoa simu na kuanza kuingia game, unaizungumzia hivyo? Kwa hiyo maagizo hayo ukiyasoma, anasema wale wadumuo katika kutenda dhambi. Sikiza neno na sauti. Unatakiwa usikize neno na sauti ya anayeagiza ili uweze kutenda kwa usahihi. Wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule. We mchezo, agizo hili ni mchezo. Na kuagiza mbele za Mungu moja, na za Kristo Yesu mbili, na mbele za malaika tatu. Jamani, hawa watumishi wenzetu waliotangulia hawa. Malaika wateule, uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka, usifanye neno lolote kwa upendeleo. Lizee linazungumza likijua kwamba limefanya kazi, anasema mimi sasa namiminwa, imani nimelinda na mwendo na umaliza. Anaongea ujasiri wa kazi, anaacha maagizo ya kazi. Yaani mimi nikisimama mbele ya Paulo, kama angalikuwa sasa yupo, angesema kijana wangu mgonja, wale wanaodumu katika kutenda dhambi fanya hivi. Usiwe mwepesi kuinuka inuka na haraka. Umesikia habari zisizo ambazo hazijadhibitika ukaanza kuhukumu. Uwe umethibitisha mambo. Ukishathibitisha sasa uchukue hizo hatua, aonywe mbele ya watu wote, usiogope. Sasa hivi watu wanasema si vizuri, wanasema tu si vizuri. Mtu si unamuita tu, mtu amefanya hivi, wewe si unamuita tu, unamuonya. Kwani mpaka ijulikane kwamba sasa mtu alilala na wakwaya, kesho amelala na mke wa mtu kanisani. Wewe kazi yako kumuita tu pembeni, mnanong'ona. Atadumu, ataendelea. Kama ungelijua ya kwamba Kosa lile ni kosa kwa Mungu, si kwako. Sio kwamba amekosa kwa mzazi au amekosa kwa mumewe au kwa mkewe. Amekosa mbele za Mungu huyu tunayemtumikia. Kwa hiyo ujasiri wa kukemea unatokana na unajua umetumwa na nani kufanya kazi hii. Kwa hiyo naposoma andiko hili najua hili andiko ni kama gumu, kwa sababu makemeo ya dhambi yamepunguzwa, yametiwa ulaini. Hakuna mahali ambapo watu wameionya dhambi kama dhambi kwa saa hizi. Ndio maana anasema msifanye kazi kwa upendeleo. Kumbuka maneno haya Paulo anasema mwaka gani? Ni nyuma sana huko. Maupendeleo yamewepo, watu waliotenda dhambi. Ha? Watu wanapokemewa ni kama mazungumzo tu. Nikasema katika utangulizi wa somo langu, ziko sababu ambazo zinajenga msingi wa kuamini kuwa mtu akishaokoka hategemewi kutenda dhambi tena. Ziko sababu ambazo naziweka kama msingi. Unajua hata anaposema wale wanaoendelea kudumu kutenda dhambi wakemee, ni kwa sababu hili si zao letu. Mtu sio zao la mtu aliyeokoka kutenda dhambi, sio zao, sio tunda linaloonyesha kwamba huyu ameokoka. Lakini kwa nini tunafikiria kwamba hategemewi kutenda dhambi? Ziko sababu. Nataka niseme kwa sababu gani hategemewi mtu aliyeokoka akutwe ametenda dhambi. Ya kwanza, sisi tunaamini kwamba moja ya kazi iliyomleta Yesu duniani ilikuwa kumwokoa mwanadamu na tatizo la dhambi, kumuokoa, kumuondoa kabisa asiwe katika swala la kwamba anatenda dhambi tena. Yesu alikuwa anakuja kukomesha ile tatizo lililoandikwa kitabu cha Warumi mlango ule wa 7, anasema kwa maana kujua jema najua, lakini kutenda lile jema sipati. Najua kwamba ndani yangu, ndani ya mwili wangu halikai neno jema, lakini sio mimi ninayetenda hilo, ila ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Alipogundua ni ile dhambi inakaa ndani yangu, ndipo kule mwisho akasema, ole wangu mimi, maskini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Kwa nini anasema wa mauti? Kwa sababu imeandikwa tangu kitabu cha Mwanzo kwamba siku utakapotenda kinyume na agizo hili, kufa utakufa hakika. Na ndipo Warumi, Paulo katika Warumi anazungumza mlango wa 6 ule mstari wa 23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo unapokuwa shujaa wa kumlea mtu katika njia ipasayo asitende dhambi, ni kama vile umeshamuokoa na mauti. Katika mwili kunakuwa mauti ambayo akishakufa anaitwa maiti, anazikwa kwa dhambi aliyofanya. Mtu akashikwa ugoni akakatwa na mapanga, anapata mshahara wa kukatwa na mapanga, kile kinachompata ni mauti. Kwa hiyo ukisoma ile Mathayo 1:21, kitabu cha Mathayo 1:21 pale tunathibitisha kwamba kilichomleta Yesu kilikuwa kufanya hiyo kazi. 1:21, kazi ya Yesu iliyotabiriwa, iliyoandikwa, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Akija Yesu, tarajio kubwa ni kwamba hili tatizo la kushindwa na dhambi linakwenda kuisha. Kwa hiyo maana ya kutotenda dhambi tena inalala hapo, imeegemea hapo, kwamba tumaini kubwa lipo kwenye ile kazi iliyomleta Yesu, Na swala kubwa hapa ni kazi ile Yesu aliimaliza kwa kukubali kumdhamini mwanadamu kwenye hiyo hukumu na mshahara wa dhambi na adhabu ya dhambi ambayo ni mauti. Yesu alikubali kwamba mimi hapa akakubali mpaka Mungu akamruhusu akaja akaifanya hii kazi, akaifanya kazi ya kumwokoa mwanadamu. Kwanza alipe, ahakikishe kwamba anakubali. Kama unamdhamini huyu, kama unataka kusimama dhamana, utoe dhamana. Huyu ana kesi, hakushika maagizo ya Mungu ambayo imeandikwa ile Kumbukumbu la Torati 28:15 kwamba mtu asiposhika maagizo ya Mungu anakutwa na malaana. Na moja ya laana ni mstari wa 22 anasema Bwana atampiga kwa magonjwa, alafu hayo magonjwa yatamwandama mpaka angamie. Hata akifa hatapata uzima, atakuwa amekutwa na mauti ya kutoingia katika uzima wa milele. Kazi hii Yesu anaitangaza katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 4. Maliza kazi ile ulionipa nifanye. Kwa hiyo kwa kuwa ile kazi Yesu aliyotumwa ya kukomesha nguvu ya dhambi iliyokuwa yenye uwezo wa kumfanya mtu mateka, kama ilivyoandikwa kitabu cha Warumi, asema japokuwa nataka kutenda yaliyo mema, vita na kunifanya mateka. Sasa imekuja aitwaye Yesu Kristo ameishinda dhambi na amekuja kutuokoa na tatizo hili la kufanywa mateka, na hiyo kazi ameimaliza. Kwa sababu imeisha, tunayo sababu ya kuamini kwamba sasa mtu aliyeokoka ile nguvu ya kumfanya lazima atende dhambi imeshafishwa, haina nguvu tena. Sasa anatakiwa aishi maisha matakatifu. Lakini sababu nyingine ya kwa nini tunaamini mtu akiokoka hategemewi kutenda dhambi ni kwa sababu imeandikwa kwamba mtu akimwamini Yesu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wanahamia ndani yake. Imeandikwa mtu akiniamini mimi na Baba tutaingia ndani mwake na kufanya makao ndani yake, na kisha nitamwomba Baba atampeleka Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona Mungu wa Utatu Mtakatifu anaingia anakaa ndani ya mtu, na yule mtu baada ya kuokoka ndipo wanaingia hawa. Wakishaingia ndipo tunakuta sasa katika kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana, huyu Yohana tunayesoma, mlango ule wa 3 mstari ule wa 8 na wa 9, ndipo ikaandikwa hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ndiyo ile kazi aliyoimaliza katika Yohana 17:4. Aivunje ile nguvu ya kutufanya mateka. Mstari wa kila mtu aliyezaliwa sasa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Yaani hayo maandiko yote hapo yanathibitisha kwamba kazi imefanyika. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani ya huyu mtu aliyeokoka. Mungu mtakatifu ambaye hatendi dhambi, Yesu Kristo ambaye alisema, je, kuna mtu ananishuhudia dhambi? Hakuna aliyesema. Na Roho wa utakatifu, wote wanakaa ndani. Nafsi tatu za Mungu moja ziko ndani ya mtu, ni ukamilifu wa Mungu. Ukishakuwepo ule ukamilifu wa Mungu ndani ya mtu, si rahisi tena kusema siwezi.
Lakini sababu nyingine kwa nini tunaamini mtu akiokoka hatendi dhambi, na ndio maana anaagiza wale watakaoendelea kutenda dhambi wafanyweje? Maana wamefanya kituko. Ni sababu ya tatu, tunayo nguvu ya Mungu ya kutuwezesha. Iko nguvu ya Mungu inayotuwezesha ya kutendea kazi. Hatutendi kazi, hatuishi kwa kuwa tuna nguvu zetu. Tunaishi kwa kuwa tuna Roho wa Mungu. Matendo ya Mitume ile 1 mstari wa 8 anachosema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na ile Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli, tukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza tunasoma maandiko pia yanayothibitisha jambo hili. Unajua, tunaposema huyu mtu ni mtakatifu, ni kama tu watu wanaona ni jambo dogo. Wakisikia mtu huyu ameokoka, ameokoka, lakini amefanyiwa mambo makubwa katika maisha yake na Mungu ambayo yanambadilisha, yanamfanya sasa aweze mambo yanayosemekana katika wanadamu kwamba haiwezekani. Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 6 imeandikwa hivi: na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mtu mwingine, yaani mtu mwingine mwenye ambaye hashindwi na nguvu ya dhambi, hafai kufanywa mateka na dhambi. Na tukisoma ile Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 4, na yenyewe inatuonyesha uwezo wa ile nguvu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 nikisoma pale mstari wanasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwamba sasa watu waache kusema huyu labda kwa sababu yeye anafanya mazoezi ya gym, ana misuli, ana ubouncer. Hapana, ile nguvu tuliyoipokea sisi ndiyo inaonyesha dalili kwamba kwa sasa tunafanya mambo makubwa, si kwa maneno maneno. Kwa hiyo tuna nguvu ambayo hata tukiambiwa tusitende dhambi tena, hatuoni kama tumeambiwa jambo gumu sana, kwa sababu uweza wa kimungu tunao wa kutendea kazi, na uzao wa kimungu unakaa ndani yetu. Lakini nikisoma tena sababu ya 4, kwa nini tunatarajia mtu aliyeokoka asitende dhambi, na akikutwa kwenye dhambi ni jambo la aibu? Lazima ijulikane hivyo na itafsirike hivyo. Unajua kuna watu wanapenda kusema, unajua hata mimi ni mwanadamu. Sikiliza ndugu, ni kweli tulizaliwa katika ukoo wa Adamu. Tukiwa mtu mmoja tunaitwa Adamu, mwana tunaitwa bin Adamu, lakini tukiwa wengi tunaitwa wana wa Adamu, yani wanadamu. Tuliendelea kukiri hivyo kwamba unajua sisi ni wanadamu, kwa maana ya kusema Adamu mwenyewe naye alikuwa ajikuta tu ameshaanguka. Yaani udhaifu wa Adamu baba yetu ndio tulikuwa tunaukiri hivyo. Na Mungu hakukataa, alijua kwamba katika Adamu dhambi ikaingia ulimwenguni. Kwa mtu mmoja Adamu dhambi imeingia ulimwenguni. Lakini akazungumza habari ya Adamu wa pili ambaye ndiye Yesu Kristo. Katika yeye aliishinda dhambi, na alipoishinda dhambi huyo akawa sababu ya watu kuwa na kimbilio na msaada kwake. Na kila aliyezaliwa katika yeye kwa jinsi ya roho Anayaweza mambo yote katika yale ambayo alikuwa anayashindwa zamani, sasa anayaweza katika yeye amtiaye nguvu. Haya ndiyo mambo tunatakiwa kuyakiri, kwa sababu siku ile anamuokoa mtu, jambo analolifanya Bwana ni kumpa uwezo wa kimungu wa kufanyika mwana wa Mungu. Akishafanyika mwana wa Mungu, anaendelea kusema kwamba Yesu anabaki kuwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Kwa hiyo sasa wa Yesu, watu wanaofanana na Yesu wamekuwa wengi. Hamjasikia watu wakisema Petro naye anafanana na Yesu? Hamjasikia kwamba Petro ni sijui anatembea kama Yesu? Watu wanaanza kuangalia kwamba maisha yako yanafanana na nani. Sasa ule uzao wa kiungu ulioingia ndani yetu ndio unaotufanya tunakuwa na ujasiri wa kuamini hivyo. Unajua, kama hakungekuwa na jambo linalotokea baada ya kumwamini Yesu, baki wote hatujaokoka. Lakini wale waliookoka ni wale ambao walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, watoto wa Mungu, kwa kumwamini Yesu aliyeshinda dhambi, na kwamba yeye Yesu amebaki sasa ndiye kimbilio na msaada wao na nguvu ya ushindi wao. Na katika yeye sasa hatuitwi wanadamu, hatuitwi wana wa Adam, tunaitwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Kwa sasa lazima kutarajia kabisa kwamba dhambi tunaishinda katika yeye huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoongea ongea na mtu aliyeokoka, na kila saa ukimwambia mbona unafanya hivi, anasema na mimi ni mwanadamu. Anakana kwamba roho ya uwana wa Mungu haijaingia ndani yake. Anakana kama uzao wa kiungu hauko ndani yake, na kwamba amepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu ni kama amefuta. Kwa hiyo lakini tutakapokubaliana na kuamini, unapoitwa muamini, maana yake umeamini hili. Umeamini huyu Yesu ameshinda dhambi, na katika yeye tunashinda, na zaidi ya kushinda ni katika yeye. Mimi niliyekuwa bini Adam kweli nilishindwa, lakini katika huyu anitiaye nguvu, ambaye ananibadilisha niwe mtu mwingine, nikubali nimekuwa mtu mwingine, ninaitwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo katika huyu tunategemea usitende dhambi. Lakini sababu nyingine inayotufanya tuendelee kuwaza kwamba mtu aliyeokoka hatendi dhambi ni ile neema tuliyoipokea. Anasema tumeokolewa kwa neema. Ndivyo Waefeso wanavyosema, tumeokolewa kwa neema, ile 2:8 ya Waefeso. Ameandika kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo. Mmeokolewa kwa neema. Sasa hiyo neema ndio akaieleza sasa katika Tito. Katika kitabu kile cha Tito 2:11 ndipo akasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ile ya kusema eti tukifika mbinguni ndio tutajua, ulimwengu ni huu huu utakaotangaza, utakaokubali, utakaodhihirisha, utakaokuwa mashahidi kwamba sisi tumeokoka, hatutendi dhambi. Kwa hiyo ile neema tuliyoipokea yenyewe inatukataza dhambi. Yenyewe inaongea hakuna kutenda dhambi, ile neema yenyewe. Sasa mtu akisema ile neema imemruhusu kutenda dhambi, ndio vituko vya kiroho. Yaani unasikia mpaka unashangaa. Anasema hata mimi nilikuwa, hata mimi. Watu wanataka wajitetee mpaka sasa. Kama ni mchungaji ukaanza huyu anajitetea, unajua nizidiwa nguvu. Unajua baba, unajua Mimi nina miaka mingapi tangu nimeokoka? Unajua nilikuwa nimezoea zamani, sasa nimetakaaje? Kama watu wataambiwa walegee kama zamani, waeleze udhaifu wa zamani walipokuwa hawana Mungu, walete udhaifu ule wakiwa na Mungu, basi Mungu ataonekana ana nguvu. Mungu ana nguvu. Na imani juu ya maneno hayo ya kwamba Mungu ana nguvu na kwamba imani kwamba tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, ile imani ile, hiyo imani hiyo ndiyo ambayo inasababisha mtu aitwe kiumbe kipya. Ndiyo imani hiyo. Wale waaminio, neno kwa wale waaminio, maana yake ni waaminio mambo hayo. Hey. Ukawa kanisani mambo haya unaona kama unaambiwa mambo magumu. Unajua siku moja mimi niko hapa karibu na chuo hapa, siku na vijana ni wengi, wanavyuo ni wengi, watoto wenu ambao mmewaleta vyuoni ni wengi. Sasa mmoja akasema, mchungaji, unajua Yesu alikuja ili tuwe huru na kisha tuwe huru kweli kweli. Ila wachungaji ndio wanaotutia kongwa. Kongwa gani? Anasema wachungaji wanapohubiri wanatunyima uhuru wa kuwa na Yesu. Uhuru wa Yesu ukoje? Mmoja akasema sasa kuwa na boyfriend tu ina matatizo gani? Na ukawa na girlfriend wako una matatizo gani? Wewe unaonaje? Asema mimi na miaka 25 sasa hivi. Lazima nianze kuwaza baada ya masomo nitabidi kuoa, kuolewa. Lazima nianze kuwa na mtu ambaye namwangalia kwa karibu. Ndiye namuita girlfriend, boyfriend. Tuwe kwa karibu, namwangalia kwa karibu. Mnaangaliana kwa karibu kwa umbali gani, wapi? Mnaangaliliana wapi? Anaongea kwa ujasiri. Na mwingine akaniambia, mchungaji, mnajua kwa kweli tusemeni ile kweli tupu. Haya, semeni tupu. Semeni yote. Anasema mchungaji, sisi pia tunataka kuolewa. Lakini sisi unajua kizazi chetu hiki hatupendi mtu aliyeokoka sana. Hatutaki kijana aliyeokoka sana. Unajua mchungaji, yani unaolewa na kijana wa kanisani, yani yeye kila saa anawaza ibada, kwenda kanisani. Jumatatu anataka aende vijana, alafu Jumanne yuko mazoezi ya kwaya, alafu Jumatano ni ibada ya mafundisho, Alhamisi ndio anapumzika angalau kidogo, Ijumaa tena kuna ibada na mikesha, Jumamosi anaenda marudio ya maandalizi ya ibada kwaya, Jumapili mnaenda naye ibada ya kwanza, anataka ahudhurie asubuhi Sunday school. Unaamshwa na kuambia mapema mapema, amka kumekucha, tuwahi, amka tumekucha. Yaani hata usiku mtu umelala unadhani leo weekend, hamna cha weekend. Unaamshwa, alafu unapelekwa asubuhi, unafikishwa kanisani, mnaanza na maombi saa nzima, alafu ndio mje shule ya Jumapili, alafu mkitoka hapo muimbe, mkimaliza hapo mhubiri, alafu eti tena anasema kuna ibada ya jioni, anataka ahudhurie zote hizo. Unaambia mwenzangu, ina maana sisi hatutakuwa na outing tena, tangu tumeokoka ndio hauna outing. Watoto watakuwa waende beach hivyo, tuwapeleke watoto nao wafike beach wapate upepo wa bahari. Nikamwambia binti yangu, uliokoka mwaka gani wewe? Uliokoka kwa injili ulihubiriwa na nani? Sikiliza, mtu alivyo baada ya kuokoka, mtu aliyeokoka Yupo akifanana na yule aliyemhubiri. Aliyemhubiri alimwambia kuokoka ni kuwa nini, kufanya nini. Kama hakutafsiri kwamba ni kuachana na mambo ya dunia hii na ulimwengu huu wa sasa na kuishi maisha mapya ya kumpendeza Mungu ambayo yanahubiriwa kanisani, yanapatikana kanisani, watu wanafundishiwa kanisani, wanafanya mazoezi kanisani, akataka mawazo yake yote ni bichi. Ina maana moja, labda aliyemhubiri. La pili, mchungaji aliyemlea. Alimlea aliambiwa mfanye kuwa mwanafunzi, amfundishe alivyofundishwa. Kama mchungaji alifundishwa hayo huko, na yeye atazaa hayo hayo. Vitu hivi vitahitaji sana, ndio vinaleta badiliko la mtu. Ndio vitu ambavyo haipo kwa mtu ambaye hajaokoka. Viko huko kwenye mtu aliyeokoka, ndio vinaleta badiliko la mtu. Kwa hiyo hii neema tulio nayo ni neema inayoongea. Hiki hapana. Sio kwamba tunasumbuka kuwaza kwamba ni kitu gani hakitakiwi. Ile neema inaongea, hiki hapana. Lakini sababu ya tano inayotusababisha tuamini kwamba mtu akiokoka hatendi dhambi ni kwamba viungo vyenyewe vya dhambi tumeshavifisha. Imeandikwa Kolosai 3 mstari wa 5, anasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Vifisheni vitu hivyo sasa katika Kristo Yesu. Sasa hamupo katika hao wanaoangukia mambo haya, wanaowaza haya, wanaoshawishiwa na haya katika wokovu. Haya hayapo. Uwe na viungo tulivu. Hasa mtu anasema ina maana unaweza ukakaa kijana hasa umeshafikia ujana, alafu viungo vimetulia. Hey, na yaweza yote katika yeye. Unataka kuniambia Yesu hakuwa kijana? Kijana ni sisi tu. Aliuliza, ni nani kati yenu ananishuhudia nina dhambi? Akakuta hakuna aliyesema alimuona Yesu akitenda dhambi. Hatuna ujana ambao umekuja sasa hivi ambao Yesu hakupitia. Hebu tusome Yohana 8 mstari ule wa Yohana 8 mstari ule wa 11. Yohana 8 mstari wa 11. Tukisoma pale tunapata nguvu ya kusonga. Unajua tunafundishana, tunaonyeshana ushahidi wa kimaandiko ili watu wasiseme ni maneno matupu. Labda nikusomee kaurefu kake, anasema hivi. Mlango wa 8:1 anasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaketi akawa akifundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa, alikuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na hapo nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata na wa mwisho wao.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Hii naliita ndio agizo kuu la kitakatifu. Agizo kuu la kitakatifu ni kuenenda katika maisha haya tulionayo, tusitende dhambi tena. Je, wako wanaoendelea kutenda dhambi? Ndio swali letu. Maana pale mwanzo tumesema wale wanaodumu katika kutenda dhambi. Ndio jibu hapa ni ndio. Je, wako wanaoendelea kutenda dhambi? Ndio. Majibu ya swali hili ni kujaribu kubuni. Je, wana sababu? Jibu la hii ni kujaribu kubuni sababu za wale wanao, tunaposema ndio. Na hivi wanatenda dhambi sasa wana majibu. Ungewauliza labda wangesemaje? Kuna majibu yoyote ambayo huwa wameshawahi kutuambia kwamba kwa nini wanatenda dhambi? Ya kwanza tunaweza kubuni ni kwamba huenda mtu huyu anayetenda dhambi kaiacha imani na kupenda ulimwengu wa sasa. Kwa sababu kwenye Biblia mlango wa Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 10, Timotheo wa pili 4:10, kuna andiko pale ambalo linaonyesha mtu anaweza kuwa aliokoka na baadaye ameacha wokovu. Kwa sababu gani? Amependa ulimwengu. Maana Dema aliniacha akaupenda ulimwengu huu wa sasa. Dema ameshaondoka katika umoja wa watumishi wa Mungu waliokuwa wameokoka wanafanya kazi na Paulo, amependa ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo katika walokole unaweza kukutana na mtu ambaye zamani mnafahamu alikuwa ameokoka, ameamua kuacha imani. Kuna mambo ya dunia yamemvuta na akaridhia na ameenda kwa maamuzi. Lakini Waebrania 10:26, Waebrania 10:26 anaeleza jambo lingine pale ambalo nalo linatuonyesha kwamba mtu anaweza, mlikuwa naye ameokoka, baadaye hamumuoni, ameamua kitu fulani. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, maana tukitenda dhambi kusudi, unajua kuna, si kwamba Mungu haongei ndani ya mtu, ila sasa mtu anasema mimi Bwana nafanya. Unajua mmoja akaniambiaje, sasa mchungaji, mimi nimefikia umri huu na miaka 42, ni dada kanisani, mimi wala sijui mume, nitaendelea mpaka hivi mpaka lini? Alafu sasa nakuuliza mchungaji. Nakuuliza mchungaji. Kwa hiyo ina maana mimi nitakuwa nisizae mtoto hapa duniani. Mimi ni mwanamke. Alafu kitu kibaya zaidi mchungaji, kinachonisikitisha, Yesu ameokoa vidada vingine hapa vilikuwa vihuni. Vihuni vilikuwa baa vina miaka 25. Ameviokoa, amevileta kanisani, na vyenyewe vimepata wanaume, vimeolewa. Mimi ambaye nimetangulia katika wokovu, nimejitunza mpaka leo hii, sijapata mume. Yesu hajanitendea haki. Kwa hiyo kuanzia leo hii mimi namwacha Yesu. Anasema namwacha na anakwenda kufanya maisha apate mtoto. Alafu anaamini hivi, si nikishapata mtoto sitaacha kuja kanisa la EAGT, si nitahamia kanisa lingine la Kipentekoste? Kwani watani, nawaambia ndio naokoka leo. Unaona? Dhambi ya kusudi. Anasema nikifika pale wana mkutano wa Injili, nani yuko tayari kumwamini Yesu? Nitatoka mbele na katoto kangu, nitapokelewa kama mlokole mpya, alafu nitasali. Watu wanafanya dhambi kusudi. Mimi najua kwenye neno la Mungu imeandikwa, hamjui ya kwamba mwana Adamu amepewa kusamehe. Yaani Yesu ndiye amsamehe, na akimsamehe haulizwi Yesu huyo umeshamsamehe. Haulizwi.
Akazane, atafute kama afanyeje, atubuje, asemeje, maana alishakutana na wokovu, amechezea. Sasa aende, mwana Mungu anaishi milele na milele. Ila hao wa kanisani waogope. Wa kanisani waogope wasije wakaanguka kwenye shimo hilo hilo. Sasa nimetenganisha hapo kitu kikubwa sana. Anayetubu atubu kwa Mungu. Majibu yake yanatoka kwa Mungu, yatajibiwa kwenye nafsi yake na Mungu wake. Sisi tukifikia wakati tumemtenga, tumemrudisha kanisani, hatumtangazi kwamba tumehakikisha kwamba hatatenda dhambi tena. Hatuwezi kusema. Andiko nasema wale wadumu, anaweza akadumu tena huyu akarudi. Kwa hiyo hatuwezi kusimama kama mashahidi wa msamaha wake, ila tuokoe kile kilichosalia kwa kuisema dhambi hii, ubaya wake na matokeo yake mbele ya wengine. Wale wengine waogope, wasitende dhambi. Ndio ujasiri wa kichungaji ambao tunautaraji katika watu waliookoka. Wewe ambaye hujaokoka utakuja kuokoka. Hautatumia nguvu zako. Leo unashindwa na dhambi kwa sababu una asili ya Adamu. Lakini utakapokuwa na uungu ndani yako, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, aibu hii inayokupata sasa haitakuwepo tena. Mwamini Yesu, njoo uishi maisha matakatifu ambayo mwisho wake ni kwenda kuishi na Mungu milele na milele. Nataka nimshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante. Maneno haya ni ya uzima, ni ya uzima, yana uzima, yana nguvu, yanabadilisha, yanaimarisha fahamu, yanamwambia mtu kitu, yatafanya mwenye wokovu kutunza wokovu kabisa, na yanamfanya anayekuja kuja amehesabu gharama ya maisha kwamba naenda kuishi na Mungu sasa, ya kale yamepita, naenda kuanza maisha mapya. Na kushukuru Mungu katika jina lake Yesu kwa kusema nasi. Amina.